Kuna maneno mengi yanazungumzwa Dominic Salamba. Sisi wewe ni mtu wa mitandao na watu wamefika milioni 1 wafuasi wako. Hongera mara pili. Jina la Bruno linazungumzwa. Sio Bruno Manchester United, Bruno huyu wa Singida Big Stars, kwamba inawezekana akaja mjini kwa wakubwa wawili au wakubwa watatu, Azam, Simba na Yanga wanaguswa.
Gomez.
Jana ulivyomtazama akicheza, uliona ni mchezaji wa kariba ya Yanga, Simba na Azam, ama ni mchezaji ambaye anabidi asubiri acheze na watu wengine kwanza?
Mimi sio jana tu, nimekuwa nikimwangalia muda mrefu. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza Simba, anaweza akacheza Yanga, anaweza akacheza Azam. Ana uwezo mkubwa sana, uwezo wake ni mkubwa sana, maamuzi ya haraka, yuko very fast, uwezo wa kuweza kutumia space kwa wakati mdogo anaweza, lakini pia kuweza kuanticipate movement ya mpira yuko vizuri, lakini pia kushambulia na kupiga. Unaweza kuangalia jana, miongoni mwa watu ambao kama angepata partnership na kina Kazadi, maana yake angeweza kuisaidia Singida. Kuna mipira ambayo alikuwa anaipiga katika maeneo ambayo ukiwa na washambuliaji wazuri, maana yake alikuwa anakwenda kutengeneza athari kwenye timu pinzani. Anapopokea mpira, maeneo ambayo anapeleka mpira, maeneo ambayo huwezi kutarajia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika. Anachokosa tu, amekosa kundi kubwa zuri ambalo linaweza likamfanya aweze kuonyesha ubora alionao. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wanabebwa na uzuri wa kundi alilonalo. Yaani anakuwa ni bora, lakini ubora wake unaonekana kutokana na kundi alilonalo. Kwa hiyo ukimwangalia yule ni mtu ambaye ana vitu vingi. Kwa hiyo ili aweze kucheza ni timu ambayo itakuwa inampa space, timu ambayo itakuwa inamiliki wa mpira na kutengeneza nafasi yaweze kupita. Sio mtu ambaye anaweza kaenda kujionyesha kwenye timu ambayo inakuwa ina struggle. Kwa hiyo ukimwangalia kama anakutana na timu ambayo wakati mwingi wa mchezo inakuwa inaingia ni kama ni favorite. Unazungumzia Simba, Yanga na Azam, mechi nyingi ambazo anakuwa anaingia ukiacha wao kwa wao ni mechi ambazo wao wanakuwa kama ni first team na nyingine zinakuwa ni second team. Kwa kile ambacho wanacho, akienda kwenye timu kama ya Yanga, akienda kwenye timu kama ya Simba, akakaa kama namba 10, nafikiri atakuwa na mchango mkubwa sababu ana uwezo wa kupiga, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza na kuweza kukisia matukio na mikimbio ya mpira na kuweza kutumia nafasi pia.
Bwana, haya watu wa mjini bwana, kwa mujibu wa maelezo ya Dominic Salamba kwamba Bruno Da Rosa anaweza kucheza Yanga, anaweza kucheza Simba na Azam ambao ndo wakubwa.
Na anakuja mjini.
Na sasa ili
Lakini siwezi kukuambia ni wapi, hiyo siku nyingine.
kwamba Bruno anakuja mjini.
Anakuja mjini. Anahama kule, atapanda si gari si ndege, utamuona hapa mjini.
Maana aliaga kuna kipindi kabisa.
Utamuona mjini.
Kwa hiyo msimu unaokuja Bruno tuko na Dar es Salaam Chamazi.
Bila shaka yuko mjini. Yuko Dar es Salaam. Sasa wapi? Sasa mimi siwezi kujua.
Chamazi.
Hayo tumpe muda.
Tumpe bwana Domi ananiambia kwamba tutatengeneza mazingira ya muda, lakini exclusive nyepesi ni kwamba Bruno bwana halimi alizeti tena msimu ujao.
Tumpe.
Tutakuwa naye hapa hapa Dar es Salaam. Ndio kae ukijua. Bwana, baada ya mechi nataka usikie hichi kitu. Baada ya mechi nilisikia hii interview. Hapa Gift Macha wa Azam alikuwa anaongea na
Sasa ni kama yeye.
Itakuwa fainali ngumu kwa sababu Azam wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri na sana sana wachezaji wao wazuri wanakamia sana mechi kubwa wakicheza na Yanga au na Simba, yani ndio unawaona. Ukienda kuangalia Azam anacheza na Namungo au anacheza na timu nyingine nyingine, wale wachezaji utawasahau. Kwa hiyo tunajua kwamba mechi ya fainali itakuwa mechi ngumu kwa sababu wana wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa na wanajua kupania tena mechi kubwa. Shukrani sana. Asante.
Shukrani sana, shukrani sana. Hapo tumemsikia Fiston Mayele akijibu swali la mwandishi wa Azam Gift Macha, naye akasema kwamba Azam mechi ya finali kule Tanga itakwenda kuwa tough kwa sababu Azam wana wachezaji wazuri, ni timu nzuri na wanaweza kuzipania timu kubwa za Yanga na Simba. Sasa hii ilivyozungumzwa, Zaka ameandika ukurasa mrefu, kina Jemedari Said Moscow akizungumza kwamba ni kuna nafasi Azam wenyewe inabidi wajitoe kwenye kuwa timu ya kawaida au ya katikati, waende kwenye level ya kuwa Simba, ya kuwa Yanga kwenye pitch, wakiwa na maana hayo. Sasa wewe ukitizama kweli Azam ni timu ambayo inapania tu Yanga na Simba, haiwezi kujipambanua kwenda kwenye daraja la kuwa timu ambayo inaweza kufanya Yanga na Simba zikamie Azam.
Kimsingi kama ambavyo umesikia ambacho amekizungumza Mayele, amezungumza vizuri sana. Amezungumza na ametoa baadhi ya facts au ushahidi. Amekwambia kabisa kwamba unaweza ukaona wachezaji wa Azam. Kwanza tukianzia kwamba ukiangalia kikosi cha Azam, wachezaji wake karibia wote wanaweza kucheza Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga, mchezaji kutoka Azam anaweza kaenda kwenye kikosi na akaingia moja kwa moja. Yaani usidoubt. Kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Kwa hiyo unagundua kwamba hizi ni timu ambazo zipo kwenye udhani unaofanana. Jambo la kwanza. Kwa hiyo kama wapo kwenye uzani unaofanana, kwa hiyo lazima hata kwenye mwelekeo wa matokeo lazima uwe unafanana. Unaweza kuangalia tofauti ya points kati ya Yanga na Simba ni pointi ngapi? Alafu tofauti ya point kati ya Simba na Azam au Yanga na Azam ni pointi ngapi? Utapata jibu kwamba ni parefu sana, yani ni tofauti pointi nyingi.
Parefu sana.
Kwa hiyo timu ambazo zina wachezaji ambao wanashabiana viwango, lakini hata kwenye swala zima ya nguvu ya kiuchumi, Azam ni miongoni mwa timu ambayo naweza kusema labda ndio timu ya kwanza kwa kuwa na nguvu kubwa kiuchumi, kwa sababu wana viwanja vyao, wana mishahara mizuri, timu ambayo ina kila kitu ambacho inacho. Kwa hiyo ukiplus na aina ya wachezaji ambao wako nao, kunategemea ungeweza kuona wakimatch. Si lazima waweze kuchukua ubingwa, lakini unaona ule upinzani tofauti ya pointi 1, pointi 3, pointi 4, pointi 2 kwenye kuwania ubingwa. Leo hii Azam nafikiri mpaka sasa hizi amepoteza karibia mechi 6 au 7 ambazo amepoteza.
7.
Utaangalia je, mechi hizi kapoteza dhidi ya nani? Hajafungwa na Simba. Sawa, hata mechi moja. Amekuja kufungwa na Yanga mechi moja, ya pili akatoka sare.
Mechi moja.
Kwa hiyo ameacha pointi, nafikiri pointi katika pointi 6 kaacha pointi 4, kwa maana moja moja imeenda kwenye shirikisho. Pointi 4 ameweza kuziacha. Baada ya hapo anakwenda kufungwa na nani? Unagundua hizi mechi zingine zote 6 amefungwa na timu za kariba ya kawaida. Je, Simba na Yanga wamefungwa na timu gani ukitoa wao wenyewe? Yanga alifungwa na EF mechi moja, akaja akafungwa na Simba mechi 2, shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Simba alifungwa na Azam, akafungwa na nani mwingine nafikiri
Fungwa na Azam, Simba
ana mechi nyingi sana ametoka sare.
ametoka sare kama mechi 6, yes.
Na nafikiri ana sare nyingi, yani sikumbuki mwaka timu nyingine ya daraja la kati ambayo ilimfunga kama ipo ni moja, moja hiyo moja ukipasi na Azam 2. Kwa hiyo unagundua kwamba kwa uwiano huo Simba na Yanga wanapoteza mara moja kwa timu za kariba ya kati, Azam anapoteza mechi 6 au mechi 5. Kwa hiyo ukizungumza hivyo unagundua kwamba kuna kitu kinakosekana kwenye mawazo ya wachezaji ambapo wanakuwa wanajichukulia kwenye kujituma, sababu nguvu ambayo wanakuwa wanaitumia au ile kasi ambayo wanakuwa wanaitumia wanapokutana na Simba na Yanga, kasi ile ile wangeweza kuimaintain kwa 70% kwenye timu nyingine, obviously wangepata matokeo. Ingawaje Zaka na mimi nilikuwa nasoma kwenye peji yake ameandika vitu vingi sana. Of course ameandika vizuri kwa maana kwamba sio lazima kuwa kuna uwiano moja kwa moja wa kimatokeo, lakini kuna kitu kiweze kuonekana. Kwa hiyo nafikiri Mayele ameongea, amewakumbusha na amewakumbusha zaidi wachezaji akiamini kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanya zaidi ya yale ambayo wanayafanya. Kwa ile nguvu wanayoitumia katika hizi mechi hizi za dabi hizi kubwa za Simba kwa maana Mzizima na mechi ya Yanga, basi wakizihamishia kwenye mechi za kawaida wanaweza wakafanya vizuri zaidi na kwenda kuitangaza klabu yao, lakini pia nafasi yao pia wao wenyewe kuweza kutoka. Na ukizingatia miongoni mwa timu ambazo zimechukua classic player kwenye hii nchi, huwezi kuacha kuizungumzia Azam. Kwa binafsi ni statement ambayo hauwezi kuipinga, ina ukweli. Kitu pekee ambacho kitakwenda kupinga ni Azam kwenda kuthibitisha kwa kupata matokeo chanya, ili pengine kuweza kufanya kile ambacho kilikuwa kinazungumzika kilikuwa ni bahati mbaya kwao.
Bwana, haya sasa, kila lenye mwanzo mdogo wangu alikosi kuwa na tamati yake. Kizuri ni kwamba umepata kusikia kuhusiana na game ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, Yanga akienda zake fainali, lakini umesikia namna ambavyo Dominic Salamba akitoa dondoo zile nyeti kabisa kwenye maeneo mbalimbali ya kimchezo, ambao maswali yote ulioniagiza nimuulize, kwa hakika mimi nimeuliza, yaliyobaki ni ya kwangu mimi na yeye, lakini kwa haya ulionituma wewe yote tumemaliza, hadi swala la Fiston Kalala Mayele na kuiamsha Azam FC. Mimi Dominic Salamba sina lingine la kusema, nilionalo nahisi wiki ijayo panapo uzima wake Mwenyezi Mungu tutakuja kuzungumza kidogo mambo mengine kidogo.
Kijao wiki yaani Jumapili kuna shughuli kubwa ambayo hatutaki kuikosa, ni historia.
Kwa maana yake hapa nitakuja Alhamisi. Alhamisi hapa nitakuwepo panapo uzima. Kuiacha, hatuwezi kuiacha. Yani lazima tuje kuinyambua vizuri hatua ya klabu ya Yanga kuelekea mchezo wake wa fainali ya kwanza dhidi ya USM Alger kutoka katika mji mkuu wa Algeria ule Alger, hapo tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ni historia.
Hii na kuwekea kiporo. Chukua hii Bruno Gomes, Dar es Salaam msimu ujao. Asante sana.
Nashukuru sana. Karibu tena.
Asante.